Kuna watu wanalalamikia sana mapenzi kutoka kwa watu wengine. Utamsikia mtu anasema kwamba ndugu zangu hawanipendi siku hizi. Mwingine labda utamsikia anasema ya kwamba jirani yangu hanipendi. Hebu tuchukue kanuni hii ya mapenzi inasemaje? Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani annas, nijulishe juu ya jambo ambalo nikilifanya nitapendwa na Allah, lakini pia nitapendwa na watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda, lakini pia vipe nyongo vile vinavyomilikiwa na watu, watu nao watakupenda. Kwa hiyo hapa tuna maana ya kwamba punguza mapenzi na dunia, acha kuipenda dunia, Allah atakupenda. Lakini pia acha kupenda vitu vya watu, ondoa tamaa na vitu vya watu, acha kutolea macho vitu vya watu, watu watakupenda. Kwa hiyo huenda ukawa unasema kwamba mi sipendwi, jirani yangu hanipendi, ndugu zangu hawanipendi, lakini kumbe inawezekana hata na wewe huwapendi, isipokuwa unapenda vitu vyao. Na ndio hivyo, ukimpenda mtu atakupenda. Kama umependa vitu vyake unategemea nini? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ametuelekeza vizuri. Kwa hiyo ukitaka mapenzi ya watu, watu wakupende, basi jitahidi kuto kupenda vitu vyao.